Nisikilize mimi. Ali, Ali, Ali. Hapa tunaongea kama wanaume. Sawa, tunaongea kama wanaume. Hawa watu ni wa mradi. Mimi tangia asubuhi namuona anazunguka tu. Anazunguka. Na hapa anailandia hii nyumba tu. Hawa watu wa mradi. Ziada mali atapata kwa mume wake. Kwa nini unapenda kuwajali wanawake wewe? Kama undugu ufe, ufe. Wewe unaenda kumwangalia mtu unamwangalia. Kama undugu ufe, huyo ameolewa, mali atapata kwa mume wake. Si tunauza nyumba ya baba. Yeye atapata nyumba kwa mume wake. Sasa mimi hapa ujamaa namsubiria akinisogelea. Na wajua hao ni watu wa gesi. Akinisogelea namwambia avunje yote milioni 600. Yote milioni 600. Na katika milioni 600 kama tunavyokubaliana, wewe unachukua milioni 200, mimi nachukua milioni 300 kwa sababu mimi si ndo nitakayeongea naye. Mimi nachukua milioni 300, unachukua milioni 200. Alafu hiyo milioni 100 sasa, milioni 50 tunatoa kwa sababu ya hawa wa kike. 50 niacheni mimi tena kwa ajili ya kutafuta chaka, kwa kutafuta kipoli popote pale tujenge tena nyumba ya familia. Mradi mwingine ukitokea nauza. Anakuja sasa, anakuja bosi, anakuja. Ngoja, ngoja, ngoja kaka. Umchungwa huu hauna bei. Kwa sababu wote uko kwenye kiwanja na maeneo yote huku hapa kule mwisho kote. Kote hadi kule maeneo ya kiwanja. Safi kabisa. Safi hata ule mwembe huko. Kabisa kabisa kabisa.
Samahani, unaitwa mzee?
Nanga, nanga.
Mzee Nanga.
Ndio, ndio. Kote kote, minazi yote.
Kwa hadi minazi kwenye eneo lako.
Kote, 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 yote.
Mwembe nini?
Yote.
Chungwa au mzee una kiwanja
Mno, mno, yani hapa inategemea tu kama kiwanda, kama labda ndio hayo mabomba mnataka mpitishe hapa, yote inawezekana.
Kuna kituo cha polisi maeneo.
Kipo, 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 kipo. Kipo. Kama hujafika mashariki. Kipo.
Zahanati.
Ipo. Ipo, ipo, ipo. Ipo ndio.
Na nimetoka huku sijafanikiwa kuona maduka
Yapo, yapo kona hapo. Yapo.
Akona huko.
Yapo center huku, center.
Okay. Kwa huko
Ndio, ndio. Huku kuna shule, zahanati, kituo cha polisi, soko, kiwanja cha mpira.
Na
Ipo.
Samahani. Hapa unaishi mwenyewe au uko na familia?
Hapa ni mimi mwenyewe kwa sababu nyumba ya familia. Kwa hiyo watu wanaoishi hapa wewe achana nao. Ukimalizana na mimi umemalizana na familia nzima.
Mwenyewe.
Mimi ndo mtu ninayeweka saini.
Sawa.
Ndio.
Sasa bwana, mimi nashukuru.
Ndio. Ndio.
Nashukuru nimeona eneo lako.
Sasa sijajua tunakaa hapa au tuna kule au labda tuenda kuandikishana benki.
Amna, mimi bwana sio mkaaji.
Kwa ni benki, na kama benki hapa labda ngoja nimuite mtu wa boda boda.
Hamna shida. Kutokana nini unajua mzee wangu? Mimi ni mtu wa survey.
Wanakuja kutoa hela watu wengine sasa.
Mimi ni mtu wa survey, natokea kwenye UCI.
Ndio.
Sawa?
UCI.
Ya UCI group ambayo tunajihusisha na masuala ya kuigiza igiza. Umeona bwana, kwa hapa nilikuwa napita naangalia location ambazo
Unasemaje? Kwa vipi?
au umesikia mzee wangu?
Wewe ulikuwa unasemaje?
Mimi ni mtu wa UCI.
Kuhusu wa mradi. Kwa hapa nilipokuwa naongea na simu muda wote hapa, wewe ulikuwa unanisikia unisikie?
Hamna, sio mradi. Sikusikii mzee wangu.
Kwa ulikuwa unaongelea kuhusu nini sasa? Mimi sinajua mtu wa mradi hapa, labda tunataka tuvunje nyumba hapa, mradi wa gesi upite, au labda mwekezaji kapita hapa anataka aweke kiwanda. Wewe unakuja kuniambia mambo ya kuigiza. Kwa hiyo
Yaani
wewe mtoto. Wewe mtoto. Wewe mtoto.